Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi tayari utakuwa umeshakutana na hii story ambayo inamhusisha msanii Diamond Platnumz kurudiana na mzazi mwenzake mwanamama Zari the Boss Lady. Na hii story mwanakaka Juma Lokole aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kueleza wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa sana msanii Diamond akarudiana na Zari the Boss Lady, kwa sababu familia nzima ya Diamond Platnumz inatamani sana Diamond apatane na Zari na warudiane kama kawaida. Na hayo yote yanatokea ni kutokana na Zuchu. Na ukiangalia familia nzima ya Diamond kuanzia Mama Dangote, Esma Platnumz, unaambiwa hawa ni watu ambao hawakubali kabisa mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. Mara nyingi sana wanamkubali Zari the Boss Lady na wanatamani sana Zari awe mwanamke ambaye ameolewa na msanii Diamond Platnumz. Na kwa sasa hivi unaambiwa msanii Diamond Platnumz tayari ameanzisha mahusiano ya karibu na Zari the Boss Lady mpaka kufikia hatua Zari the Boss Lady mahusiano yake yanaingia hatarini kwa sababu tu ya msanii Diamond. Na Zari aliweza kuzungumza katika media kubwa sana huko nchini South Africa na kudai kwamba Diamond Platnumz yeye ndiye ambaye anamsumbua na wala sio kwamba yeye Zari eti anamsumbua msanii Diamond Platnumz. Anakuambia Diamond mpaka leo hii anajutia kuachana naye kwa sababu Zari alikuwa ni mwanamke wa tofauti. Ukiangalia mwanamke mpaka inafikia hatua anakuzalia watoto wawili kama vile, basi ni jambo la upendo tu ambalo Zari the Boss Lady aliweza kulionesha kwa msanii Diamond Platnumz. Na kwa sasa hivi bana kaka wa Diamond Platnumz Ricardo Momo ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na hili swala. Kuna ukweli ndani yake au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona hii story inaendelea kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii? Kaka wa Diamond Ricardo Momo ameweza kuulizwa swali kwamba kuna ukweli wowote kuhusiana na Diamond kurudiana na Zari the Boss Lady. Wewe kama kaka wa Diamond ni msiri wa Diamond Platnumz, utakuwa unafahamu chochote, labda kuna ukweli wowote. Kwanza kabisa Ricardo Momo akadai kwamba Diamond pamoja na Zari wao ni wazazi, lakini pia akadai watu mara nyingi sana huwa wanafikiri labda Diamond anatamani kurudiana na Zari. Sasa yeye kama kaka wa Diamond akadai kwamba yeye ni mtu ambaye wanazungumza vitu vingi sana na Diamond, lakini pia akadai sio mbaya ikitokea Diamond na Zari wamerudiana, sio mbaya, Diamond anaweza pia akawa na mke wa pili, akawa na mke wa tatu, akawa na mke wa nne na maisha mengine yakaendelea. Lakini pia akadai kwamba wao kama familia hawana cha kusema zaidi tu ya kusikiliza Diamond yeye binafsi anataka nini. Kama anataka Zari the Boss Lady arudiane naye na Zari akakubali, basi wao kama familia watakuwa hawana pingamizi la aina yoyote, kwa sababu tu Diamond ana mke mmoja tu, anaweza kaongeza mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, namna ambavyo dini inaruhusu. Na yeye hicho ndio kitu ambacho Ricardo Momo ameamua kukizungumza siku leo, lakini pia ameamua kueleza ni kwa namna gani Diamond na Zari wanapendana bado. Amedai kwamba hao ni watu ambao hata wakikutana, kila mmoja au kila mtu ambaye ana jicho la kuona mbali anaona kabisa hao watu bado wana hisia za pamoja, hao watu bado basi wanapendana, wanamisiana kama vile unaweza kuona namna ambavyo Diamond alikuwa akienda South Africa, namna ambavyo wanakuwa karibu na Zari, wanakumbatiana, wanaonesha upendo, wanawaonesha watoto wao kwamba wao ni wazazi ambao hawana tofauti ya aina yoyote ile. Sasa kaka wa Diamond Ricardo Momo akaamua kufunguka wazi kwamba kuna uwezekano huo, inawezekana kama wawili wakiridhika, Diamond akaridhika na Zari yeye mwenyewe akaridhika kwamba nimemkubali Diamond namna ambavyo alivyo, basi wao kama familia hawatachukua na cha kuzungumza na wala cha kusema, kwa sababu tu wanachodai Diamond Platnumz atakachokitaka, yeye ni mtu mzima, huwezi kumlazimisha wala huwezi kumkataza kitu kwamba wewe usifanye kitu fulani. Yeye anajua ni kitu gani ambacho anakifanya, kwa sababu ni mtu ambaye anajitambua sana na anaelewa baya na zuri. Yeye kama kaka wa Diamond akadai kwamba yeye kama kaka atasimama katika nafasi yake kama kaka na kumshauri, atamshauri yale ambayo yanashaurika, lakini mengine ambayo yeye binafsi anahisi ni maamuzi ya msanii Diamond Platnumz.
Basi atamwachia yeye kama msanii Diamond Platnumz, na wala hatakuwa na la kuzungumza kwa sababu tu familia inamwachia maamuzi msanii Diamond Platnumz aweze kuyafanya mwenyewe, aweze kuona kwamba hili analolifanya ni sahihi au hili ambalo analifanya sio sahihi. Yeye binafsi anatakiwa kuona mwenyewe na wala sio heti kushauriwa kutoka katika familia wala namna gani vipi. Yeye ni mtu mzima na ana maamuzi yake na anaweza akafanya lolote lile na likatimia, na wao kama familia wakalipokea kwa mikono miwili. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.